Yaani nusu niuze mechi hapa, nusu niseme. Tunataka mtu apatie mtu mmoja. Kwa hiyo tutamwacha mascot mmoja ili muangalie angalie. Ili muangalie angalie limpatie. Yaani angalau upatie mmoja. Sasa. Hapa safi. Au katikati, hapo katikati hapo. Yes, sawa. Sawa, tunaendelea na mkutano. Naona waandishi wenyewe mmeona furaha ya Simba. Waandishi wote mnatabasamu hapa. Sasa naomba tuwe nafasi kumkaribisha mzungumzaji wa pili ambaye ni CEO wa klabu ya soka ya Simba, Barbara Gonzalez. Yeye atazungumza kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na kuhusu tukio leo. Barbara, karibu kwenye mkutano.
Asante kaka Ezekiel kwa kuandaa kikao hii, kushauriana na mdhamini wetu. Kwanza tutoe shukrani kubwa, leo ni zaidi ya furaha kuwa na mascot wa Simba. Thank you Fatima Dewji, Mo Extra na Mo 29. Kama walivyosema mwanzo, kampeni yao kama mdhamini ni kugusa maisha ya watu, na leo kwenye Simba Week ni zaidi ya furaha kuwa na mascot mpya. Ezekiel alisema mwanzo, ukiangalia timu kubwa duniani kuna mascot. Arsenal kuna Gunnersaurus Rex, Manchester United walikuwa na Fred the Red, Watford walikuwa na Harry the Hornet, Everton walikuwa na Mr. Toffee, Nottingham walikuwa na Robin Hood. Na ukiangalia lengo letu kama club na lengo lao kama wadhamini ni kugusa maisha ya watu, ni zaidi ya furaha. Kila tunapoenda, Simba ikienda Songea ni zaidi ya furaha. Simba ikienda sijui Kigoma ilikuwa zaidi ya furaha. Simba ikienda Mkapa, tunategemea msimu huu itakuwa zaidi ya furaha. Ndio maana msimu huu mdhamini wetu kasema mchango wao kuleta umoja, kuleta hamasa ni kulaunch mascot rasmi ya Mo Rafiki. Utamwona mascot popote Simba inapoenda. Simba itakuwa inacheza Mara, utamwona Mo Rafiki. Simba inacheza Dodoma, utamwona Mo Rafiki. Uwanja wa Mkapa Jumapili, Mo Rafiki anatambulishwa pia. Popote tunapoenda, Mo Rafiki ataenda. Leo ni siku maalum ya kumtambulisha mascot wetu. Tunajenga ukaribu na wadau wetu wakubwa. Mara nyingi kwenye mpira na ukiangalia uwanjani, focus ni kwa watu wazima, watu ambao wana uwezo wa kuingia uwanjani. But wadau wetu wakubwa nchini ni watoto, watoto nchini. Mo Rafiki atakuwa na haki pale ambapo tuna activations, anatembelea kwenye shule, kile ambacho tulifanya kule Songea, kama tukifanya nchini nzima. So leo napenda kuwashukuru Mo 29 na Mo Extra na mkurugenzi wa masoko Fatima Dewji kwa ubunifu wa hali ya juu, kwa ushirikiano wa hali ya juu kulaunch rasmi mascot wa Simba Sports Club kwa msimu mpya anaoitwa Mo Rafiki. Utamuona popote tulipo. Zamani tunahangaika, tunasema msemaji naomba uende au sio, naomba uende. No, personality ya Simba unamuona yuko hapa, anaitwa Mo Rafiki, anagusa maisha ya watu, anajenga ukaribu na washabiki wetu wote nchini. So ningependa tutoe shukrani ya mwisho tena kwa wadhamini wetu na makofi jamani, kwa ubunifu wa hali ya juu. Asanteni sana Mo Extra na Mo 29. Huyu ni mascot wa Simba na udhamini wake iko chini ya Mo Extra na Mo 29. Wamejitolea. Kule nyuma unakumbuka kulikuwa na kesi ya Arsenal Gunnersaurus kipindi cha COVID. Na paka Arsenal walitoa tamko, walisema you know what, because of COVID na kadhalika tupunguze budget, Gunnersaurus anaondoka. Na mchezaji mmoja akajitokeza online, anaitwa Ozil. Ozil aliandika kwenye Twitter umuhimu na uzito wa mascot, kila mtu anaitambua.
Na ni mtu muhimu kwenye hamasa, ni mtu muhimu kila match, hata kwa wachezaji wakimwona kuna furaha fulani inatoka moyoni. So yule mchezaji Ozil kipindi kile akasema, unajua nini, mimi nitajitolea kumlipia huyu mascot kwa sababu anatambua umuhimu wa mascot. Na leo hii mdhamini wetu kajiongeza zaidi, kasema unajua nini, msimu huu najua umuhimu wa mascot, na sisi tunajitolea kama wadhamini wa Simba kuleta mascot rasmi. Yes. Asante, asante.
Naona mmepata dozi ya kutoka kwa the most powerful woman in football hapa. Amemaliza. Sasa nataka waandishi wa habari, Fatema atamaliza maneno yake ya mwisho na neno moja ambalo la kumalizia mkutano, lakini kabla hajamaliza nataka watu watano tu wakadirie, waotee mascot ni nani, alafu tutajua mshindi. Naanzia hapa.
Isa.
Nani? Jmondi. Okay, Jmondi. Kwa Jmondi mbili. Imekuwaje watu wana majibu yanafanana? Kuna leakage hapo. Okay, Isa. Isa yupi? Isa tu.
Isa ambaye ya leo ametambulishwa rasmi kwenye makao makuu ya klabu.
Okay, sawa. Kwa hiyo Isa Jmondi. Okay, sawa. Basi sasa natoa nafasi hii kwa Fatema ku maneno yake ya mwisho, alafu yeye atamruhusu mascot wetu ajionyeshe kwenu. Kwa hiyo mshinda sasa kwa Jmondi kama kuna zawadi mtagawana. Haya. Kazi ya mkurugenzi wa masoko. Okay.
Niweka I hope.
Katikati. Okay. Sawa, sasa nani mkurugenzi wa masoko wa Mohammed Enterprises, karibu kwa maneno yako ya mwisho afungia mkutano.
Asante sana Simba Sports Club, asante Barbara. Napenda kuwakaribisha wote Simba Day. Siku hiyo itakuwa na matukio mengi ya kufurahisha. Asante kwa kuja na kuwa sehemu ya historia ya moja kati ya mambo mengi yajayo kutoka kitengo cha masoko METL. Asanteni sana.
Haya. Haya, mascot anajionyesha. Nyuma katikati, sogea hapa.
Katikati.
Haya, leo aliyopata anajulikana kwa sasa hivi.
Mbona mpigi makofi?
Karibu Simba Day J au Mo Rafiki.
Asante sana.
Na umependeza kweli kweli na jezi
Mimi bado kwenye hili zawadi napata wasiwasi.
Yeah.
Kwa nini watu wawili wapatie? Yaani watu wote ndio wapatie jibu moja. Tutaliangalia lakini hilo jambo vizuri.
Nyinyi.
Basi jamani, kama mnavyofahamu, leo CEO kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tiketi zinauzwa vizuri. Kwa hiyo ana mkutano muhimu sana masuala ya kuhakikisha watu wanachama wa Simba wanapata tiketi wanaingia mpirani vizuri. Kwa hiyo ameniomba ruhusa kwamba naomba baada ya mkutano huo aondoke, na pia Fatema alikuwa na appointment zingine, kwa hiyo naomba tuwaruhusu waendelee na shughuli zao zingine.
Asante. Asante sana. Asante. Asante. Tunashukuru sana.
Na huu jamani ndio mwisho wa mkutano wetu wa leo. Tunawashukuru kwa kufika, asanteni sana. Msisahau Jumapili Simba Day, uwanja wa Taifa.
Simba Day.
Karibuni sana wote.
Hivyo ndivyo Mzee Mwangala anavyohitimisha. Umejisikiaje leo unakwenda kuwa maskoti wa Simba? Walikuwepo wengi lakini ukawa wewe.
Sasa ni nafasi ambayo nashukuru sana Mungu na ni kuja kwenye timu ambayo ninaipenda, timu ambayo nina mapenzi nayo. Aisee, nashukuru sana Mungu. Ni nafasi ambayo sikutegemea. Yeah.
Haya bwana, nasema ni watu ambao wanategemea. Wana Simba wategemee nini siku hiyo? Naamini kama leo umeweza kufurahisha watu wengi hivi, siku ya Simba Day itakuwaje
Wana Simba wategemee furaha. Ni kitu ambacho ni kipo. Kama nyinyi mlivyofurahi hapa, wananifahamu kazi yangu ni nini. Kwa hiyo tufike mapema, mimi niko pale tangu saa 12 asubuhi. Nishaagiza mama wa chai anafika pale, kwa hiyo yani nipo pale tangia asubuhi. Niko pale kwa ajili ya kuburudisha, lazima watacheza, watafurahi watoto, vijana, mimi sichagui.
kwa ajili ya kuwaburudisha wana Simba?
Mascot sichagui. Huyu ni Mo Rafiki.
Asante sana bwana.
Asante, shukrani sana.
Kama ambavyo amewambia, huyo ni Mo Rafiki, na tunawapongeza kwa Mo ambao wameweza kuwekeza tena na wanazidi kurudisha kwa jamii. Siku zote muungwana ni yule ambaye anarudisha kwenye jamii. Kwa hiyo wamekuwa wakinunua bidhaa zao, lakini leo wakaona hapana, wacha warudishe kwenye jamii. Hadi kufikia hapo sisi ndivyo tunaofikia kwenye tamati ya matangazo yetu, na ukumbuke kwamba tunapohitimisha hapa kwenye swala hii la Simba Sports Club, basi ndio mwanzo wa vitu vingine ambavyo vinazidi kufata. Mimi ni Sports Lady Timzo Karugira, nikutakie utazamaji mwingine wa vipindi vinavyofuatia.
Naam, na kama